Ikiwa imesalia wiki moja kuelekea kufunguliwa kwa shule za msingi na sekondari nchini, jeshi la polisi mkoani Mwanza limeanza kufanya ukaguzi wa mabasi ya shule ikiwa ni mkakati wa jeshi hilo kukabiliana na ajali za barabarani. Ukaguzi huo uliozinduliwa leo unatarajiwa kudumu kwa wiki moja, ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo Wilbroada Mutafungwa amesema sambamba na kukagua magari hayo, madereva pia watakaguliwa. Tunaungana na Innocent Alois wakati huu ili kufahamu zaidi kilichojiri huko. Innocent, jeshi la polisi limebaini nini katika ukaguzi huo?
Asante sana. Kubwa ni ile ile katika kudhibiti ajali za barabarani hasa ambazo zinasababishwa na madereva wa haya mabasi. Kama unavyofahamu haya mabasi asilimia kubwa yanabeba watoto ambao ni wa shule za msingi au sekondari. Kwa hiyo usalama wao hasa wanapokuwa barabarani unategemea asilimia kubwa hawa madereva, lakini pia ubora wa magari yenyewe kuanzia tairi, siti za ndani, bodi zenyewe na kadhalika. Kwa hiyo ukaguzi huu sio kwamba ni mara ya kwanza unafanyika kwa mwaka huu, ulianza tangu mwaka uliopita. Kwa hiyo hii ni awamu ya pili, na lengo kama nilivyosema hapo awali ni kuhakikisha kwamba jeshi la polisi kwa maana ya kitengo cha usalama barabarani kwa kushirikiana na wamiliki wa hizo shule basi wanawalinda watoto hawa dhidi ya ajali za barabarani kwa kuanzia kwenye vyombo vyenyewe hasa vinavyowachukua. Lakini zaidi tumsikilize kamanda wa polisi Wilbroada Mutafungwa wakati akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hili la ukaguzi wa mabasi haya ya shule.
Ikibainika gari ni bovu, dereva yule au mmiliki atapewa maelekezo ya kwenda kulitengeneza, na wakati huo maelekezo yale yatakapokuwa yametolewa halitaruhusiwa kamwe kubeba wanafunzi, na si wanafunzi tu, na abiria wengine, mpaka litengenezwe liwe gari ambalo liko katika ubora unaotakiwa. Magari ya shule yanatakiwa kuendeshwa na madereva bora na sio bora dereva. Kwa hiyo dereva ambaye atakaguliwa sambamba na gari lazima awe na leseni ambayo iko hai na leseni aliyoipata katika vyuo vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hayo ndio mambo ambayo tunatamani sana yazingatiwe katika ukaguzi huu. Gari likishakaguliwa, madereva au wamiliki watapewa certificate maalum ya kuonyesha kwamba gari hili tayari limefanyiwa ukaguzi. Wale ambao magari yao hawayatayaleta kwa ajili ya ukaguzi, alafu akaamua kuliingiza barabarani akiwa amebeba wanafunzi au abiria wengine, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Na tunatoa onyo kali, asijitokeze dereva au mmiliki yoyote akafanya vitendo kama hivyo, kwa sababu hatua zitakazochukuliwa zitakuwa kali sana, kwa sababu muda wa kutosha umetolewa kwa ajili ya ukaguzi huo. Haina sababu ya dereva au mmiliki kuanza kugombana sasa na watu wa usalama barabarani akikataa kuleta gari lake kwa ajili ya ukaguzi. Endapo itabainika hicho nilichokikataza kinafanyika, dereva na mmiliki wa hiyo gari na shule wachukuliwe hatua kali. Tunafanya hivyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba ukaguzi huu unakuwa wa mafanikio makubwa.
Na hiyo ni moja, hiyo ni hatua moja, lakini kama unavyofahamu kwamba kumekuwepo na utaratibu ambao umewekwa na serikali kwa hao wamiliki wa shule kuhakikisha kwamba kila gari au kila basi la shule linakuwa na patron au matron, kwa maana yule msimamizi wa shule ambaye atakuwa anawasindikiza hao watoto kwenda kuwachukua au kwenda kuwarudisha pindi basi hizi zinazofuata. Kwa namna gani sheria hii inatekelezwa? Pengine baadaye tuweza tukazungumza na baadhi ya wamiliki wa hizi shule, lakini pia madereva kuona kwa namna gani hizi sheria zinafuata ili kuhakikisha kwamba usalama wa mwanafunzi anapokwenda au kurudi nyumbani, anapokwenda kurudi shuleni, zinachukuliwa, ni hatua gani ambazo zinachukuliwa kuwalinda watoto. Lakini kwa muda huu labda tuendelee na taarifa zetu za habari, kwa mengine tutafahamisha hapo baadaye.